Askofu, hongera kwa sehemu ya 20 ya operation Hakuna Lisilowezekana kwa Mungu.
Asante sana.
Na leo nina swali kama ilivyo ada, na swali la leo linahoji: Askofu, kuna malumbano yanayoendelea katika jamii kuhusu mafuta kupanda bei na kusababisha mfumuko wa bei na gharama za maisha kupanda. Wako watu katika jamii wanaolilenga serikali kwamba haijachukua hatua za kudhibiti hali hii ambayo inaendelea hapa nchini. Askofu, wewe kwa mtazamo wako unashauri nini kuhusiana na changamoto hii inayolikabili taifa letu la Tanzania?
Naweza kutoa nasaha kwa Tanzania wenzangu na pia pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na swala hilo. Na nikianza na pongezi kwa Mheshimiwa Rais, kwanza ni jinsi ambavyo amesikia kwa haraka kilio cha wananchi na akachukua hatua ambayo haikutarajiwa. Katika muda mfupi akakaa kikao na kamati yake na kutangaza ruzuku ya bilioni 100 ili kusaidia kupunguza makali ya hilo changamoto la kupanda kwa mafuta ambako kumesababisha mfumuko wa bei na bidhaa na huduma kupanda katika jamii. Nasema ni pongezi kwake kwa sababu yeye sio chimbuko la kupanda kwa mafuta bei. Ni jambo ambalo linaukumba ulimwengu na hasa bara la Afrika na hata katika Afrika Mashariki tunahusika na hilo. Sasa alivyoitikia na kuchukua hatua bilioni 100 kwa namna moja au nyingine, kutakuwepo na unafuu mkubwa. Ingawa pia naweza nikaongezea hapo kuomba zaidi kwamba zikisha hizo bilioni 100 pengine muujiza mwingine utakuwa umepatikana wa kuongeza tena kama tatizo litakuwa bado liko pale pale. Lakini kwanza ni pongezi. Lakini pongezi za pili kwake, nimesikia mwenyewe jana, kasikia tena kilio cha wafanyakazi, kapandisha mishahara kwa asilimia 23.3. Hiyo wafanyakazi mliomo humu ndani, pigieni makofi Mheshimiwa Rais. Usipopiga makofi mawe yatapiga makofi, kwa sababu kilio hicho ni cha muda mrefu, na hata yeye amejaribu kuelezea kwenye hotuba zake kwamba hakuanza kwa hili, lakini ameanza kwa mkakati fulani fulani kujaribu kutoa unafuu kwa wafanyakazi. Sasa mimi lazima nipongeze kwa sababu kama imeongezwa asilimia 23.3, pia natarajia pia sadaka hapa zitaongezeka kwa asilimia hiyo hiyo. Lakini nitoe nasaha kwa Watanzania wenzangu kwamba katika kipindi kama hiki ambacho nchi inakabiliwa na hali ngumu, huu si wakati wa kulumbana na kushutumiana. Ni wakati wa kuja pamoja na kulinda umoja wetu na mshikamano wetu, ili tuombe Mungu, lakini pia wakati huo huo tushiriki kwa pamoja, kwa sababu hii ni balaa inatokea ambayo haina maandalizi.
Sasa tukipita kwenye mambo kama haya ya dharura, Watanzania, hebu tujifunze tamaduni nzuri wa kushirikiana. Badala ya kulalamika, tutafute ufumbuzi kwa pamoja, kwa maoni, na inapotolewa maoni yatolewe kwa staha, heshima, kwa sababu nchi Tanzania ni yetu sote, na tunapoathirika tunaathirika sote. Ni kama kwenye msiba. Kwenye msiba huwa hutoi lawama kwamba jamani, marehemu alikuwa hivi na vile, alikuwa hivi na vile. Huwa ni jamani, pengo lake halitazibika. Sasa wakati tunapokuwa na matatizo ya kitaifa, tuwe na mtazamo wa kutuleta pamoja na kutafakari juu ya maslahi ya nchi yetu, kwanza kulinda usalama wa nchi yetu, lakini pia Tanzania hii imekuwa kisiwa cha amani kwa miaka mingi. Tusipoteze amani hii kwa mambo yanayotokea dharura ambayo hayakusababishwa na mamlaka iliyopo au hayakusababishwa na watu au raia wa Tanzania. Na nimalizie kwa wafanyabiashara kwamba chonde chonde, inapotokea jambo kama hili isitumike tu kama sababu tu ya kupandisha gharama za maisha, kwa sababu wanaoathirika ni Watanzania wote. Mafuta yamepanda kweli, lakini na viazi vikipanda na chumvi ikapanda, yote hiyo anayeumia ni Mtanzania huyu wa chini. Kwa hiyo hebu tuwe na utu, uzalendo, ubinadamu, kwamba tatizo likitokea tushirikiane katika kulitatua kwa pamoja, na hiyo ndio itakayotufanya Tanzania idumu kuwa kisiwa cha amani, na maendeleo yatakuja kwa kulinda amani na utulivu katika jamii. Asante sana.